Habari za saizi, katibu tawala wa wilaya, wataalamu niliotoka nao halmashauri pamoja na viongozi wa hapa na ndugu wananchi, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, sisi tumepita kuja kuangalia mnavyopata huduma na hii taasisi ya Abdallah Aid ambayo iko chini ya Arif Tanzania kama kiongozi wake, walikuja ofisini na wakatuelezea wanavyoweza kutoa huduma kwa wananchi. Kwa kuwa tuliona ni jambo ambalo wanasapoti harakati za serikali kuwahudumia wananchi hasa kwenye upande wa afya, sisi tuliona ni jambo la msingi na jambo zuri, tukalipokea na tukawaruhusu wafanye shughuli kwenye maeneo yetu. Lakini pia tuwasikie na ninyi kama hii huduma mmeipokea vizuri, inawasaidia, ili hata kama siku nyingine wanakuja tujue tunafanya nao vipi kazi.
Nimeiona huduma ni mzuri sana, haina usumbufu. Tumehudumiwa vizuri na dawa tumepata. Kwa hiyo natoa shukurani kwa madokta.
Sisi kwanza tunatoa shukurani kwa huduma baada ya kupata matangazo kwamba kutatokea wataalamu kuja kutupa huduma kwa magonjwa ambayo magonjwa sugu na magonjwa ya kawaida. Kwa hiyo tunashukuru wataalamu wamefika na wanatoa huduma kwa vizuri, bila usumbufu, bila matatizo yoyote. Tumepokelewa vizuri na tunaendelea kupata huduma. Huyu anasumbuliwa na fangasi za kichwa, pia huwa usiku huwa anastuka, akistuka huwa anakohoa.
Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kwanza kuwapongeza Abdallah Aid, lakini pia na kiongozi wao Bwana Arif Tanzania kwa hii shughuli ambayo wanaifanya kwa maana ya huduma wanaotoa kwa wananchi. Tunaamini inaenda kufanya kazi na inaenda kusaidia walio wengi na wenye mahitaji. Kwa hiyo sisi kama serikali tunawashukuru na tulitaka tujihakikishie kwa wananchi kama na ninyi wenyewe mmeipokea vizuri na inawasaidia. Bahati nzuri tumepata ushuhuda wa watu wachache ambao wao wamepata dawa, lakini kuna wengine waliopata vipimo na shughuli inakwenda vizuri. Kwa hiyo tuendelee na maadamu tuna viongozi wetu wa afya wa wilaya, si ndio tupo? Ambao naamini wanasimamia kwa ujirani kabisa kwa ajili ya maana ya kuangalia afya zetu. Kwa hiyo kinachotolewa hapa tunaamini kiko salama na kitaenda kuwasaidia. Kama ninyi mmefarijika, maana na sisi viongozi wenu hatuna sababu ya kutofarijika. Basi tuwashukuruni sana na tunaomba msituchoke pale ambapo mnaona tuna mahitajio, mje mtusaidie. Kwa sababu tunaamini mnaunga mkono juhudi za serikali kwenye kuwajali wananchi. Asanteni sana.
شكرا، نورت دربي شكرا.